Sababu ya kutuleta katika nyumba yake. Mimi ninayewaongoza katika ibada yetu ya siku ya leo naitwa Elder Ann Jerry wa Mugura. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Naomba tukaomba. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Ni kwa sababu umeona ni heri tuwe mahali hapa asubuhi hii. Hatuchukui kama ni kawaida, tunakualika na ili ukatembee nasi Bwana wetu. Ukatushike kwa mkono wako Bwana wetu wakati huu ambao ni mgumu. Twategemea nguvu zako na uwezo wako Bwana, na tunaamini ya kwamba utatembea nasi, utatushika na mkono wako ulio hodari, na tuna imani ya kwamba Bwana tutavuka, ni kwa sababu ni wewe utatuvusha. Twakualika katika ibada yetu ya siku ya leo, na ili Bwana ukatamalaki. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani sasa. Tunanyenyekea chini ya ulinzi wako, na ili ukatuelekeze tukayatekeleze yaliyo mapenzi yako Baba wetu wa mbinguni. Ukabariki roho zetu na ukatuinue. Twakutegemea Bwana kwa kila jambo na kila hali. Asante sasa ni kwa sababu umekubali na uwepo wako uko pamoja nasi, na haya yote ni maombi ya imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tunaenda kuimba wimbo wetu wa kwanza ambao ni wa kumtegemea Yesu. Tenzi za Rohoni namba 16. Asanteni. Tukiwa tumesimama hivyo, tunaenda kusikiliza neno letu la mwongozo ambalo linatoka katika kitabu cha Hagai 1:5. Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza 5 inasema hivi: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Tunaenda kuingia katika sifa.
Haleluya, makofi mazuri kwa Yesu. Makofi, makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Kwa wema wake tumwambie kweli asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumuinue, tumwambie Bwana asante.
Tunalitukuza na kulisifu jina lako asubuhi ya leo, ni kwa sababu imekupendeza tukawa mahala hapa ili tukazidi na kulishukuru jina lako. Tunakushukuru Bwana, ni kwa sababu ni wewe umetamalaki, wewe ndiye Mungu pamoja nasi. Jina lako tunalihimidi, jina lako tunaliinua juu sana katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya kuhifadhi nafsi zetu zikakutukuza, hasa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunakuinua na tunakupa utukufu wote, ni kwa sababu ni wako Baba wetu wa mbinguni. Asubuhi ya leo tuko mbele zako, ni kwa sababu tunajua ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunaomba Baba wetu wa mbinguni ukatusamehe, sisi ndio ambao tumeasi, sisi ndio ambao tumeenenda na njia ambazo hazijakupendeza. Naomba msamaha wa dhambi asubuhi ya leo, ili Bwana ukapata kuwa pamoja nasi, ili Bwana ukapata kutusikia katika jina la Yesu. Tuoshe, ni kwa sababu ni sisi ambao tumeyatenda mabaya, sisi ndio tumetenda machukizo, na ili Bwana wetu wa mbinguni ukapata kutukaribia katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya mengi ambayo umetutendea. Pokea sifa na shukurani Baba wetu wa mbinguni kutupa pumzi ya siku ya leo. Tunasema ya kwamba ni asanti, jina lako lizidi na kuinuliwa. Asante ni kwa sababu ya kutupa hata na chakula. Tunashukuru na kuliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya kutupa mavazi. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Umetupa na hata makazi Baba wetu wa mbinguni. Tunalitukuza jina lako na kusema ni asanti. Uinuliwe na utukuzwe Mungu wetu, ni kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Tuko na shukurani nyingi ni kwa sababu ya kutupa familia. Tuko na shukurani nyingi ni kwa sababu ya kutupa hata na nchi ya Kenya. Tuko na shukurani nyingi ni kwa sababu ya kutupa kanisa. Jina lako na lizidi na kuinuliwa, jina lako na lizidi na kupewa sifa katika jina la Yesu. Pokea shukurani nyingi ni kwa sababu hata ya kutupa mvua. Jina lako litukuzwe ni kwa sababu wakulima wanalo jambo la kufurahia, ni kwa sababu wataweza kupanda mazao katika jina la Yesu. Pokea shukurani nyingi ni hata ya kutupa amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunasherehekea amani yako Bwana, ndiyo imetufanya tufike mahali tumefika. Uinuliwe na utukuzwe, ni kwa sababu hakuna kama wewe. Tunakabidhi walio wagonjwa, kunao walio wagonjwa mahospitalini, tunawaweka mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni. Tuomba uponyaji wako ukawafikia. Tuomba Baba wetu wa mbinguni ukawainua wakiwa pale vitandani vya hospitalini. Bwana, sema neno moja Mungu wetu, na ili wakapata kusimama na kuwa na nafasi nyingine ya kuishi katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Kuna wengine ambao wanasafiri katika anga na katika barabarani na katika hali ya majini. Baba wetu wa mbinguni, tuomba ukawa pamoja nao, safari zao ukazikamilisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakabidhi kanisa letu mikononi mwako, kanisa letu la Kipresbiteria tunaliweka mikononi mwako. Hasa ni kwa sababu tunapokumbuka ofisi kuu ambayo imepata kuwa katika nafasi ya kuingia, tuomba Bwana ukawa pamoja na wao, ukawashika na mkono wako wanapoenenda na kuanza kazi. Tuomba mkono wako ukawa juu yao, tuomba Bwana ukawatembelea, tuomba ukawapa nguvu mpya katika jina la Yesu. Tunapokumbuka hasa na parokia letu la Lanet, tunaikabidhi mikononi mwako. Tuomba Bwana ukazidi na kuwa pamoja nasi, ukazidi na kutuongoza, ukazidi na kutushika na mkono wako katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba mambo yote yatakuwa ni sawa, ni kwa sababu wewe ndiye mwenyekiti katika hali ya subdivision. Tunakukabidhi wewe Mungu wetu, na ili ukazidi na kutuongoza katika jina la Yesu. Zidi na kutushika mkono na zidi na kutuinua. Watu wako wakiwa pale manyumbani, ni kwa sababu ya janga hili la COVID-19, tuomba Bwana ukazidi na kuwanenea, tuomba mkono wako ukawa juu yao katika jina la Yesu, ili wakazidi na kulitafakari neno Na mkono wako Bwana, na zaidi ya yote ulinzi wako ukawa juu yetu, ili ukatukinga na COVID katika jina la Yesu. Tuko na wewe Bwana, tunajua ya kwamba ukiwa nasi sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Wewe ni mwema na ni mwaminifu. Njoo ukatutembelea asubuhi ya leo, njoo ukatushika na mkono wako katika hali ya neno lako Bwana. Mnenaji anapolinena Bwana, ukamtumie Bwana, na ili neno lako likatuongoza katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba Bwana utakuwa nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen.
Thank you. Tunashukuru Bwana, tumeenda vizuri na sasa tunaenda kumwalika our elder Joseph Kariuki. Karibu.
Bwana asifiwe. Majina yangu ni Joseph Kariuki. Yesu ni Bwana katika maisha yangu, na nataka kuwakaribisha katika kanisa hili la PCEA Jerusalem Church kwa niaba ya mwenyekiti, kanisa ambalo liko katika parokia ya Lanet Parish. Wakati tutakuwa na ibada, wakati wote tutakuwa tukisikiza ibada yetu ya siku ya leo, tuwe pamoja. Pia ningetaka kuwakaribisha wale ambao wako katika parokia hii yote na nchi yetu ya Kenya nzima, na hata wale ambao wako nje ya nchi yetu katika ibada hii ya Jumapili ya leo. Karibuni.
Asante, tunaenda vizuri, tunashukuru Mungu. Sasa tunaenda kusikiliza masomo yetu na wenye kusoma watatuelekeza tunaposoma.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1 hadi 14. Deuteronomy 28 chapter 1 and 14. Atakayewasomea majina ni Catherine Wambui Kimotho na nimeokoka. Kama mmepata tutasoma. Deuteronomy 28 1 to 14. Itakuwa utaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia Watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini. Utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo, ya kuyaangalia na kufanya. 14 na ndio ya mwisho. Msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Neno linaendelea. Bwana Yesu awabariki.
Bwana apewe sifa. Na somo letu la pili tutalipata katika waraka wa Waebrania 12. Waraka wa Waebrania 12 aya yake ya 22 hadi 29. Hebrews chapter 12 verses 22 to 29. Na atakayewasomea ni Dorcas Komo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na nitaanza. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho wa watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. 25. Angalieni msimkatie yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye katika mbinguni, ambaye sauti yake itetemesha nchi wakati ule. Lakini sisi ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae mbali. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema, ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na hicho. 29 na kumalizia, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana abariki andiko lake.
Amen. Thank you. Tunashukuru kwa usomaji mwema ambao tumekuwa nao. Sasa tutainuka na tenzi zetu.
Naomba tuweze kuketi ili tuweze kuendelea na neno lake Mungu. Kwa wale ambao ndio wananisikiliza mara ya kwanza katika Jumapili ya leo, ningetaka kutaja jina langu ili tuweze kufahamiana. Jina langu ni James Njoroge Kahenya, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia Bwana ni kwa sababu ya umbali ambao amenileta hata katika msimu huu ambao ni msimu mkali sana katika dunia nzima, lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu ya kipawa chake ambacho ameendelea kutupa, vile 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 ambavyo amenipa, na nafurahia ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Nataka pia kuwaletea salamu za jamii yangu, mke wangu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile vile nataka kuwaletea salamu za kanisa, ni kwa sababu ni wakati makanisa yamefungwa, lakini nataka kuwaletea salamu za kanisa ulimwengu wote, kuambia kwamba tuna amani na tuna furaha, ni kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Amen. Yeah, Yesu Kristo amefufuka, na kwa hivyo tunajua kwamba tuna tumaini la uzima wa milele, ni kwa sababu tumepata ahadi na ni ahadi ya kweli. Labda wale ambao hawajakuwa wakinifuata katika mtandao, Jumapili iliyopita niliweza kuzungumzia juu ya agano ambalo limekamilika ndani ya Yesu Kristo, Messianic Covenant. Na leo vile vile ningetaka kuzungumza juu ya jambo hilo, ni kwa sababu ni jambo nzuri ambalo Bwana ametuitia ili tuweze kujua mapenzi yake juu yetu ni mapenzi gani. Sababu nataka kufuatilia habari ya Mungu ambayo ameiandaa kwa vizazi vyote. Mungu ametuandalia wokovu na wokovu huu umeanza mbali sana. Na kwa hivyo leo pia nataka kutafakari juu ya njia za Mungu, na njia za Mungu ameziweka kwa vizazi vyote, the covenant ways of God. Na nataka kuwaita ili sisi zote tuweze kuulizana, je, tumeacha njia za Mungu? Na kama njia za Mungu ni zipi? Tukielewa jambo hilo, basi tutaweza kujua katika maisha yetu ni mambo gani ambayo yanatuzunguka na ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya na ni yapi ambayo tunatakiwa kuyaacha. Kiongozi wa ibada ametuuliza ni kama vile ambavyo Hagai 1:5 inavyotueleza, hebu tafakarini na muweze kujua njia za Mungu ni zipi, kwa sababu tunaweza kuwa tunaendelea tuna maisha yetu, lakini tunayafanya kinyume na vile Mungu angependa. Kwa hivyo ndiposa Hagai anatuambia sasa, hebu jiangalieni, consider how things are going for you. Hebu jiulizeni ni kwa nini tuko katika hali ambayo tuko ndani yake. Hilo ndilo neno ambalo linatuongoza katika kanisa la Kipresbyterian katika General Assembly 23. Hebu tujiulizeni, ni tuna maisha yetu yako namna gani? Ni mambo gani ambayo yametuzunguka? Na ni Hagai alikuwa anawauliza wana wa Israeli, kwa sababu Mungu amenena na ameweka njia zake wazi, lakini kama amenena na ameweka njia zake wazi, tukiziacha itakuwa namna gani? Tukizifuata itakuwa njia namna gani? Na ndiposa siku ya leo ningetaka Bwana aweze kutusaidia tunapotafakari juu ya neno ambalo tumesoma katika Kumbukumbu la Torati, wakati ambapo Musa anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia mnapoingia katika nchi ya ahadi, haya mambo Mungu ameyatayarisha kwa ajili yenu, mkiyafuata baraka ndizo hizi, lakini mkiziacha basi majuto ndio haya. Na ndiposa ningetaka kushikanisha na waraka walioandikiwa Waibrania 12 na kuelezea agano la Mungu ambalo limekamilika ni agano la namna gani. Anashukuru Bwana kwa sababu hiyo ndio nafasi amenipa siku ya leo niweze kutafakari juu ya the covenant ways of God, njia mwafaka ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya Wakristo na kanisa. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwingi wa rehema, unatupenda na kutujali, na ndiposa siku hii ya leo umetuita Katika kanisa lako, ili uzungumze na maisha yetu, uzungumze na ulimwengu wote. Nitumie kama chombo cha dhamana kutafakari juu ya neno hili ambalo ni kuu na linatoshana na wewe. Nitumie na unipe usemi wa ufasaha, ili asiwe ni maneno yangu, lakini uzungumze na nafsi zetu na maisha yetu, na vile vile utubariki, utuinue na utuelekeze. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Nashukuru Bwana ni kwa sababu kila wakati Mungu anainua kizazi na anatutayarisha na anatuelekeza vizuri. Ukifungua Biblia yako utaona kwamba katika Mwanzo 1, 2 na hadi 3 Mungu aliweka dunia vizuri na akaweka shamba la Edeni ili mimi na wewe au mwanadamu aliyeumba Adamu na Hawa waweze kufurahi na kustareheka. Lakini tunapofika Mwanzo 3 tunaona kwamba Adamu anaziacha njia na mpango wa Mungu, na mke wake na familia hiyo ikawa na ushawishi wa kuanza kugaili vile Mungu alivyosema. Basi tunaona kwamba familia hiyo inapata shida na dunia nzima inapata shida. Basi tunaona kwamba watoto waliozaliwa katika jamii hiyo, mmoja anamuua ndugu yake, na kilio na uchungu ukaingia katika jamii, kuangamia kukaingia katika ulimwengu, na Mungu akanena maneno ambao hangeyanena. Ni kwa sababu wazazi wetu wa kwanza waliacha njia ambazo Mungu alikuwa amezitengeneza. Na kwa hivyo kila wakati dunia inapoondoka, watu wanapoacha njia za Mungu, kunaingia shida, na ni lazima tujue hivyo. Na ndiposa leo nataka kufuatilia Biblia ili hata sisi katika hali tuliyoko katika dunia nzima tujiulize, je, ni tumeacha njia za Mungu ndiposa shida ambazo tuko nazo zinakuja? Kwa sababu mimi sijui, lakini je, neno la Mungu lazungumza nini juu ya mambo haya? Na ndiposa nashukuru Bwana ni kwa sababu ya Jumapili iliyopita, na nitaendelea na msururu huu wa kuzungumzia njia za Mungu, the covenant ways of God, vile ambavyo Mungu ameziandaa na sisi tutakapozifuata katika kizazi chetu na wazazi wetu waliofuata, vile ambavyo walipata baraka. Kwa hivyo ni vizuri hata wewe unayenisikiliza Jumapili ya leo, Bwana aweze kukusaidia ili uweze kutafakari kama ambavyo Hagai anaambia wana wa Israeli. Ndio umeshughulika na mambo mazuri, mna manyumba, mna magari, mna jamii, hata mna mambo makubwa, hata mmepata sifa, lakini mmeacha kumshughulikia Mungu, mmeacha kujenga hekalu, mmeacha kufanya mambo ambayo ni ya msingi na ambayo Mungu alitamani ndani yenu, na ndiposa mkilima mashamba, ukienda nyumbani, wewe unayenisikiliza ama ukipata nafasi ukiwa ofisi, soma kile kitabu cha Hagai. Anasema ndiposa hata mkilima mashamba mavuno hamtapata 100 kwa 100, hata hamtapata nguvu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujiuliza, Mungu anaposema hivyo anamaanisha nini? Ni njia ya kutahadhari ili tuweze kuendelea. Ndiposa anasema kwamba matunda yote yaliyoko katika hii shamba ule, lakini mti ulioko katikati usile. Kwa hivyo Mungu huwa anaweka tahadhari katika dunia kwa sababu yeye ndiye aliyeumba na anajua baraka na manufaa ambayo tutapata. Na kwa hivyo leo nataka tuweze kutazama na kuona jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo na vile ambavyo amedhihirisha, kwa sababu Jumapili iliyopita tuliona kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba msifadhaike, mimi sijafa, ndio mimi mnaniona, na kwa hivyo furahini na msherehekee, ni kwa sababu wokovu mmepata. Na kwa hivyo akawaambia basi tukutane Galilaya, na tunaona kwamba kanisa likazaliwa. Kwa hivyo Jambo hilo ni Mungu alilitengeneza katika uungu wake. Lakini leo nataka kutazama vile ambavyo Mungu anasema kwamba tukimwamini na kufuata njia zake, sisi ndio ambao tutakao kuwa taifa ambalo limeinuliwa juu ya mataifa yote. Sisi tutabarikiwa katika njia zetu. Sisi tutabarikiwa katika miji yetu. Sisi tutabarikiwa na watoto wengi. Kazi ya mikono yetu itabarikiwa. Mazao yetu, mifugo yetu itabarikiwa. Sisi tutaweza kupata matunda ya kutosha. Sisi tutakuwa watu wenye nguvu na watu wenye hekima. Sisi hatutaweza kushinda adui zetu. Sisi tutaweza kuwa viongozi na hatutaweza kushindwa na wengine. Hivyo ndivyo Mungu anavyozungumza, na maneno haya ni Musa anazungumzia wana wa Israeli akiwaambia mtakapoingia katika nchi ya ahadi, mambo ambayo yatakayowafuata. Na sisi ambao tunasoma Biblia tunajua mambo haya ndio waliyapata, lakini baadaye yalikuwa ni magumu. Na ndiposa waraka wa Ibrania unatuelekeza kutuambia kwamba Yesu amekuja kutengeneza agano lililo bora zaidi hata kuliko zile agano zingine ambazo zilitangulia. Na nitazungumzia juu ya agano hizo muda mfupi. Na ndiposa anatuambia kwamba sisi tumefanyika uzao wa kwanza mbele zake Mungu, si kwa ajili ya sisi, lakini ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo tumeingia katika ufalme wa neema, na hii neema imefunuliwa ndani yake Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tumekombolewa na tumepata nafasi hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa na furaha na tuweze kufurahika, ni kwa sababu sisi hatutahukumiwa na ulimwengu ikiwa tutashikilia agano ambalo Yesu Kristo alilifanya. Na hivyo ndivyo wa msimu wa Pasaka ambao umepita tumeelewa jambo hilo. Kwa hivyo ni vizuri wewe unayenisikiliza uweze kuelewa kwamba sisi tumepata nafasi iliyo bora sana katika kizazi chetu, kwa sababu Musa alivyoongoza wana wa Israeli na agano alilowapa katika mlima Sinai hawakuweza kulishikilia, walilivunja. Je, sisi agano ambalo tumepata ndani ya Yesu Kristo tukilivunja itakuwa namna gani? Kwa sababu Mungu aliwaambia wana wa Israeli, msipofanya hivyo mtashindwa na kuchukuliwa mateka na jina lenu litasahauliwa. Na hiyo ilifanyika. Na ndiposa tunazungumza juu ya taifa hilo lilikuwa limetekwa mateka, na Biblia inazungumzia juu yao. Je, sisi tusiposhikilia agano hili ambalo tumepata ndani ya Yesu Kristo itakuweje? Ndiposa waraka wa Ibrania anasema kwamba hata mbingu na dunia zitapita, lakini wale ambao watampokea Yesu Kristo, hata mbingu na dunia zikipita, wao wataishi milele. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa vizuri na kujua kwamba sio kwa sababu ya korona na magonjwa yaweze kutupa uoga, la hasha, lakini ni sisi tuweze kujua mambo haya yatakuja na yatapita, lakini wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo, hata mambo haya yakipita na hata kifo cha mwili ukipatikana, hawataangamia. Ni kwa sababu Yesu alishinda kifo na akashinda kuzimu, na kwa hivyo mbingu na dunia zikipita, tutapata maisha yetu na maisha yetu itakuwa ni uzima wa milele. Kwa hivyo jambo hilo linaleta tumaini kwa kanisa ya siku ya leo, lakini vizuri Bwana aweze kukusaidia. Na mimi ninataka kuzungumzia juu ya safari hiyo ili na wewe uweze kuelewa ikiwa wazazi wetu walipitia hali hiyo, na sisi basi katika hali tunayoipitia kunaweza kulinganisha njia gani na sisi tukaweza kuimarika. Kwa hivyo wewe msikilizaji unayenisikiliza siku ya leo na kanisa kwa jumla, ni vizuri kuelewa kwamba Mungu wetu anataka tuwe watu wa kutii, kwa sababu hilo ni jambo la maana sana, kutii, na ni kutii wakati wote. Utii usiku, utii mchana, utii ukiwa mkubwa, utii ukiwa mdogo, utii katika hali yote. Ni kwa sababu unapotii na unapokubali kuelekezwa na Mungu, baraka ni zako na za jamii yako. Na ndiposa nataka kuzungumzia juu ya Nuhu na uzao wake.
Ukisoma katika Mwanzo 6 na uendelee hadi 11 utapata juu ya maisha ya Nuhu. Nuhu katika uzao wake, na Mungu aliweza kumbariki katika dunia yake, watu walitenda uovu. Na Mungu alipowatazama watu wote akaona wote wametenda uasi na hakuna ambaye anashughulika na Mungu. Na basi Nuhu akaonekana amesimama vizuri na amemtii Mungu na akampendeza Mungu. Ndiposa Mungu ametupa habari ya Nuhu. Kwa hivyo kila wakati utakuta kizazi kinafuatilia njia zao mbovu na wanaacha Mungu. Je, kizazi chetu cha karne hii ya 21, je, kimefuatilia mambo yao wenyewe na kumwacha Mungu? Hilo ni swali ambalo tunaweza ulizana. Je, katika dunia ya leo Mungu anaweza pata mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anamheshimu? Kwa hivyo ni wewe ninayekuuliza na mimi ndio ninajiuliza, je, Mungu akija atapata mtu ambaye amesimama vizuri? Katika kizazi na karne ya Nuhu akakuta watu wote ni watenda dhambi, lakini Nuhu aliweza kusimama vizuri na aliweza kumtii Mungu na alisikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, kwa sababu wewe umenisikiliza na umenitii, basi nakupa kazi ya kufanya ili dunia yote iweze kubadilika. Na ndiposa Nuhu akaambiwa ajenge safina. Noah was told to build an ark. Na alipoambiwa ajenge safina ilimchukua miaka 120. Na watu wakamuuliza Nuhu, hii safina ambayo unajenga na unasema kwamba itabebwa na maji na umejenga kubwa hivi, hiyo maji yote itatoka wapi? Nuhu akamwambia, hapana, mimi nimeambiwa tu na Mungu nifanye hivyo. Na wewe ambao unanisikiliza, ndio umekuwa kanisani miaka 20, umekuwa kanisani miaka 50, na watu wanakuuliza, je, imani hiyo ambayo umeshikilia itakupeleka wapi? Mungu anasema anakuja na anataka kukukuta ukiwa mwaminifu. Haijalishi watu wanafanya nini, haijalishi watu wanasema nini. Katika lugha ya leo mambo ni machafu na mambo ni mabaya, na watu wanazungumza vile wanataka, lakini Mungu akija atakukuta ukiwa mwaminifu na ataweza kuwa na mazungumzo na wewe. Aliweza kuwa na mazungumzo na Nuhu na akamwambia Nuhu, fanya hivi ili dunia iweze kujua kwamba mimi ni Mungu. Na Nuhu na watoto wake wakajenga safina mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka 120. Je, sisi tutaweza kushikilia imani yetu? Korona ikienda miaka 5 utakuwa wapi? Korona ikienda miaka 10 utakuwa wapi? Utashikilia? Utashikilia imani yako? Huu ni mwaka wa pili, na kila mtu, dunia yote inatetemeka, na watu wanaulizana na wanasema maneno mengi, maneno mengine yanachukiza. Je, wewe unayasema yapi? Utaendelea kushikilia nini? Kwa hivyo utaona kwamba maneno ambayo unayafanya na jambo ambalo unalifanya litazingatia sana maisha yako na vile vile maisha ya jamii yako. Nuhu alikubali na akashikilia, na ndiposa Biblia inazungumzia juu ya mtumishi huyu wa Mungu, Mwanzo 6 hadi 11, kwa sababu inataka kuelezea kwamba Mungu alifurahishwa na yeye mpaka akawa na agano na yeye, ili siku ya leo sisi ambao tuko dunia hii tuweze kujua kwamba Mungu wetu ahadi zake ni za milele na hazivunjiki. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kujua hivyo. Ikiwa wakati wa Nuhu Mungu alileta mvua na ikanyesha na dunia yote ikaisha, hata sasa Mungu ni Mungu huyo, hajabadilika. Nataka kuzungumzia pia juu ya agano la Mungu na Ibrahimu, pia ambaye ni baba wetu wa imani. Ibrahimu alizaliwa kama vile ambavyo tumezaliwa, alikuwa katika jamii yake, lakini Mungu alimuita. Hakumuita ni kwa sababu alikuwa ni mtu mkamilifu kama vile ambavyo alivyoona Nuhu, lakini alimuita kwa sababu alimchagua na akampenda. Hata wewe haujaokoka, hauko kanisani kwa sababu ulikuwa mtu mzuri, lakini ni Mungu tu alikuita, akakubadilisha, ukasikia sauti yake, ukaokoka, Na ukasema asante Bwana, ni kwa sababu umenipa nafasi hiyo. Kwa hivyo ni vizuri hata wewe Bwana aweze kukusaidia uweze kujua kwamba si kwa sababu unauliza hey, Nuhu alikuwa ni mtu mzuri, mimi la, si ati kwa sababu una uzuri wako, lakini Ibrahimu hakuwa na uzuri wako, lakini Mungu alimuita. Lakini alipoitwa aliisikia hiyo sauti. Nilipokuwa nikizungumzia juu ya unabii wa Isaia Jumapili iliyopita, nilisema kwamba pia Isaia alikuwa ni mtu kama sisi, na yeye pia alisikia sauti ya Mungu na akakubali. Hata wewe umeitwa na umesikia sauti ya Mungu, na Mungu anataka kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ukisoma Mwanzo 12 kuendelea hadi Mwanzo 25 utakuta juu ya Ibrahimu vile ambavyo alikubali sauti ya Mungu na vile yeye mwenyewe alitamani kuongozwa na Mungu, na Mungu akamteua kuwa mteule wake, na vile vile akasema amefurahishwa na yeye ni kwa sababu ya imani. Kwa hivyo sio vile ambavyo tunaona na vile ambavyo tutakavyokuwa, lakini katika roho zetu zikubali kwamba Mungu yuko kazini, na Mungu akafanya agano hili na Ibrahimu pamoja na mtoto wake Isaka, akafanya pamoja na mjukuu wake Yakobo, na vile vile na kitukuu wake Yosefu, na basi tunapata familia ya Israeli ambayo tunasoma habari yake katika Mwanzo 12, na inatuelekeza kwamba watu walioitwa katika jina lake wakimpenda Mungu na kumkubali, Mungu anaendelea kuwabariki. Hata sisi Bwana amezungumza juu ya maisha yetu, sio kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo, kwamba tukimkubali na kutii sauti yake tutabarikiwa mpaka uzao wetu wa nne. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba Ibrahimu alisimama na uzao wake ukawa umebarikiwa, na ndiposa tunazungumza juu ya taifa la Israeli ambalo limebarikiwa. Lakini ingawa Mungu alifanya mambo haya makubwa ndani ya uzao huo, hawakushikilia. Kumbuka anazungumza juu ya njia za Mungu ambazo amezibuni tangu dunia ilipoumbwa. Lakini njia hizi Mungu ameziweka, watu wamezifuata, lakini wanaenda na kuziacha. Wanapoziacha Mungu anawaacha. Kwa hivyo katika njia za Mungu ambazo Mungu ameziunda, ni lazima hata sisi leo tujiulize ni njia zipi watu walipitia lakini waliziacha. Na ndiposa tunaona kwamba unabii wa Yeremia unakuja na kutuelezea kwamba Mungu ametafuta njia nyingine ya kuokoa ulimwengu. Na ndiposa Yeremia akaahidi katika Yeremia 31 kwamba Mungu atatengeneza agano jipya. Kwa sababu alitengeneza agano na Nuhu, akatengeneza agano na Ibrahimu, lakini zile agano hazikuhakikisha wajibu wake. Kwa hivyo anasema na anaahidi na kuja kutengeneza agano jipya. Na hili agano jipya ambalo anataka kutengeneza na mwanadamu si kama lile ambavyo Musa alizungumzia na akaweka zile agano katika mawe na akaziandika vizuri zile amri 10 ambazo tunazisoma katika Kutoka 20, lakini ataandika hizi agano katika mioyo zetu. Jumapili ijayo nitazungumzia juu ya agano la Musa, the Mosaic Covenant. Lakini leo nataka kusema kwamba Yeremia anasema kwamba agano ambalo Mungu atalitengeneza ataandika katika roho zetu. Yeremia 31. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba tuko katika nafasi ambayo Mungu ameiandaa ili tuweze kusikia agano lake, na hili ndio agano jipya ambalo limeandikwa katika roho zetu, na hakuna atakayekuwa akifundisha mwingine. Kila mmoja wetu atamjua Mungu kwa nafsi yake, atamjua Mungu na atamheshimu kwa nafsi yake. Kwa hivyo ni nafasi nzuri ambalo Bwana ametupa ili tuweze kupata nafasi hii na tuweze kumwabudu, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Kwa hivyo ni nafasi ambayo tumepewa katika kizazi chetu, na hii nafasi tusije tukaipoteza. Tusije tukaipoteza wapendwa, kwa sababu katika kizazi chetu, ingawa tayari janga linainuka, ingawa tayari ugumu unakuja, sasa hivi ni kama kifo kimefunguliwa, ni kama kila jamii inalia, ni kama kila uchungu umemwagwa kila mahali.
Unapochukua tarakimu za dunia vile ambavyo viko, unaona kweli kuna uchungu mkubwa. Je, tutapoteza tumaini letu? Je, tutasema kwamba kweli Mungu yupo? Wakati ambapo makanisa yamefungwa, je, tutazidi kusema kama kanisa limefungwa basi kuna nini? Tutaenda kuendelea kulalamika kwa sababu ya viongozi wa nchi, kama vile watu wanalalamika katika nchi ya Kenya. Nasikia pastors wakisema wakiteta kwa sababu ya mfalme ama president. Je, hiyo ndiyo njia ambayo tutakayoipitia? Ni kwa sababu uchungu huu uko, na sitaki kuahidi kwamba utakoma, lakini wakati ambapo watu wanaacha njia za Mungu, basi kuna jawabu, na hilo mimi ndiyo nalifuatilia, kwa sababu ningetaka Biblia izungumze. Wakati ambapo Nuhu alipatikana kuwa mwaminifu, basi Mungu alifanya nini na akambariki. Lakini baadaye walipotoka katika njia hizo, tunaona maangamizi. Wakati Ibrahimu alikubali na kumfuata Mungu, tunaona baraka na vile ambavyo ahadi za Mungu zilitimia katika uzao wake. Lakini baadaye tunaona uzao huo unapata maangamizi. Kwa hivyo sisi kizazi chetu tuko katika agano ambalo limekamilika, kwa sababu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, hakuna damu nyingine ambayo itamwagwa. Zile agano zote ambazo nazifuatilia ilikuwa ni agano ambayo ilitengenezwa katika damu ya wanyama, lakini agano la mwisho ambalo nabii Yeremia anazungumzia ni kwamba ni la mwisho kabisa, the final covenant, ni katika msalaba wa Yesu Kristo, damu iliyomwagika msalabani. Na ndiyo Jumapili iliyopita tunasema kwamba the Messianic covenant, kwamba Yesu Kristo amesema yote yamekwisha, na alipofufuka malaika wakauliza wana wa kina dada walipotangulia asubuhi, mnakuja kufanya nini hapa? Hayuko kaburini, ushindi umepatikana. Kwa hivyo hakuna lingine, na Mungu alitengeneza jambo hilo, na ndiposa nashukuru Bwana kwa sababu ya mada ambayo ametupa katika Mathayo 11:28, kwamba Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mnaobeba mizigo, nami nitawapumzisha. Zote ambazo Mungu amezungumza na wazazi wetu wa imani zinatimilika ndani ya Yesu Kristo. Mungu aliandaa njia hizo ili tuweze kupokea rehema zake Mungu, na ndiposa Yohana Mbatizaji akasema kwamba sio mimi, lakini mimi ni sauti inayolia nyikani, nyosheni mapito ya Bwana. Ni kwa sababu yule anayekuja ndiye kondoo wa Mungu, naye ndiye atabeba dhambi zote za ulimwengu, ndiye ataleta mapumziko, ndiye ataleta nafasi iliyo bora zaidi kuliko ahadi hizo zingine zote. Kwa hivyo ni jinsi gani Mungu ataendelea kuendea pamoja nasi na kuandamana pamoja nasi, ni jinsi ambavyo tutakavyotambulikana katika dunia leo, ni jinsi ambavyo tutaendelea kupata shime na nguvu na kuyashinda maovu yaliyoko duniani. Ningetaka kusema kwamba ni kutii na vile vile kuweza kutumika katika jina lake Yesu Kristo. Tukitii, Yakobo anasema kwamba ni vizuri kutii, sio tu kusikiliza kama unavyonisikiliza, lakini ni vizuri kutii. Ni vizuri kusikia ujumbe wa Mungu na kutii, na baadaye kuenenda na kufanya vile ambavyo Mungu ametuahidi. Usiwe tu unaenda tu kwa kioo unatazama, kwa sababu unajua kila mmoja wetu asubuhi alienda kwa kioo na ukaona kwamba ndio uko tayari kwenda duniani na ulimwengu kukutana na wengine, alafu unasahau. Ni vizuri usije ukasahau. Sikia sauti ya Mungu na uweze kutii. Kuwa mkweli katika imani yako. Fanya hima kutimiza wajibu wako. Washughulikie wasio na bahati, washughulikie walio wanyonge, na wewe jiepushe na upotovu wa dunia. Ukifanya hivyo, Mungu ataishi ndani yako, Yesu ataishi ndani yako, naye Roho Mtakatifu wa Mungu atakuelekeza katika kila usemi na katika kila tendo. Sio ati ni lazima uwe na mvutano, la.
Roho wa Mungu atakuwa akikwambia hiyo njia wachana nayo, jambo hilo wachana nalo, nawe utaweza kuwa mwepesi. Ni vizuri kujua kwamba tumewekwa huru, na hiyo sio jambo ambalo utasumbuka nalo. Umewekwa huru, hauna lingine ambalo liko juu yako na hakuna mwingine wa kukugandamiza. Ingawa shetani katika mbinu zake za kutugandamiza aligandamiza wazazi wetu, kwa ajili yake Yesu Kristo sasa sisi si mateka tena, sisi si watumwa tena, tumewekwa huru. Wapendwa, tumewekwa huru, na kusije mtu mwingine akakwambia kwamba kuna kazi inaweza fanyika ili uweze kukombolewa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi nyingine ambayo imebakia. Sio kwa sababu ya mila na tamaduni ambazo watu wanaanza kurudi, sio kwa sababu ya kwenda kwa waganga na wachawi kwa sababu ati korona iko. Wewe enda kwa waganga na wachawi kwa sababu ya korona, ni shauri yako. Tumewekwa huru, na atakayemaliza korona, atakayemaliza ugonjwa ni nani? Ni Mungu, kwa sababu yeye ametuweka huru, ana suluhisho ya kila jambo. Kwa hivyo tuweze kumrejelea. Watu wa nchi ya Kenya na vile vile watu wa nchi ya Tanzania wanakumbuka sana wakati ambapo watu walifurika kule Loliondo. Ni kwa sababu walidhania kwamba tiba yao itatoka kule, ni kwa sababu ugonjwa wa kansa ulikuwa umeinuka sana, na wakadanganywa kwamba wakikunywa tu kikombe moja magonjwa yote yanafanya nini? Kwa nini uhadaiwe? Kwa nini ufanye mtumwa tena? Mpokee Yesu, uhuru wako uko ndani ya Yesu Kristo. Na nataka kutangaza hivyo na kusema kwamba tuzifuate njia zake Mungu, kwa sababu njia za Mungu ni wazi. Yeye amezungumza wazi na amesema kwamba njia zake ameziweka, ameweka hii ndiyo barabara ya kwanza. Tazama vile Nuhu alivyosafiri hiyo barabara pamoja na uzao wake. Ona baraka alizozipokea. Waone watoto wake waliokataa kufuata njia zake, vile ambavyo walivyoangamia. Hiyo ni njia moja Mungu ameweka, na ni wewe uitazame, iwe ndiye kioo chako cha kujitazama. Na hii itakupa furaha na matumaini, na hakuna mwingine wa kufundishana, kwa sababu hivyo ndivyo Yeremia anasema, agano nitakaloliweka nitaliandika ndani ya mioyo yenu, na hakuna kufundishana na mwingine. Ni wewe tu kubali kuchukua Biblia uisome, uelewe Mungu alifanya hivi na Nuhu na uzao wake, na hizi ndizo baraka walizozipokea, na hata mimi nitakuwa mzaliwa wa pili na nitazipokea zile baraka. Kwa hivyo kuishi maisha haya ni kupenda kwake Mungu. Tazama maisha ya Ibrahimu ambayo tunazungumzia Abrahamic Covenant, vile ambavyo yeye alivyozifuata na maamuzi waliofanya waliokuwa katikati ya uzao huo, kwa sababu Mungu amezungumza na Ibrahimu, lakini baraka hizi ni pamoja na uzao wake. Wewe umeamini, lakini ni wewe pamoja na uzao wako, na wewe Mungu atakubariki, na wale ambao ni uzao wako kufuata na kufuatia njia hizo watabarikiwa, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na hata cha nne. Na ndiposa ni lazima tuweze kukiri na kusema hivyo, hakuna tena, hatuko mateka tena. Tuzungumze tukiwa nyumbani, tuzungumze tukiwa kazini, tukizungumza tukiwa maofisini, tuzungumze tukiwa mashambani, kwamba tumewekwa huru. Yesu ameshinda kifo na ameshinda mauti, ameshinda korona, ameshinda magonjwa yote, na yeye ndiye atakayetubeba hata tukiwa hospitalini. Kwa hivyo tuinuke, na ndiposa waraka wa Ibrania anatuambia kwamba agano hili ndiyo bora zaidi na hakuna lingine ambalo linalinganishwa na hili. Wapendwa, sisi ni kizazi ambacho tumebarikiwa. Mungu atusaidie kujua hivyo, tumebarikiwa. Tushikilie imani yetu, tuweze kusonga mbele na tuweze kusema kwamba Mungu hatutashindwa. Nyuma haturudi tena, Misri haturudi tena, tunasonga mbele, si kwa uweza wetu, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye atatujulisha kila hali, ataziba mashimo mbele yetu, upande na upande, atakuwa ni Mungu wetu na sisi tutakuwa wateule wake, na yeye akiwa mbele tutaingia Yerusalemu, tutaingia katika pumziko, tutakuwa tumeshughulikiwa, hatutakuwa na uoga tena, kwa sababu ni Mungu wetu. Kwa hivyo nataka kuwahimiza na wanisikiliza, tusiwe na uoga, lakini tushikilie na tujue kwamba jina la Yesu limeinuliwa Juu ya majina yote. Aweza kuwa unanisikiliza, haujamkubali Yesu Kristo, haujakutana na Yesu ndani ya maisha yako. Ni wakati wako hata ukiwa kule nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa katika gari unayenisikiliza, mpokee Yesu Kristo, atakupigania. Vita ambavyo unakutana nazo atakupigania. Shida ambayo iko katika dunia hii atakupigania, na Mungu atakuwa ni mweza katika hali yako na katika familia yako. Naomba tusimame tuweze kuomba. Ni Mungu amejidhihirisha katika neno lake, na Mungu akikusaidia na uwe mwepesi kusikiliza vile ambavyo Roho anavyoeleza makanisa, ni kwamba tuko katika nyakati za mwisho, na nyakati hizi zitaendelea kubadilika na kuwa ngumu. Ni nyakati ambazo hata wataalamu na walio wakubwa na walio katika heshima tofauti wanashindwa ni nyakati za namna gani. Lakini Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho anajua yote tunayopitia. Ndiposa mwimbaji akasema katika lugha ya Kikuyu, ona maria ndĩrahĩtũkĩra Mwathani wekĩte atĩa? No oĩ. Usiwe na wasiwasi, Mungu anajua, na kwa hivyo ni wewe ujiachilie katika uwepo wake, naye atakushindania, atakupigania katika hiyo vita. Kwa hivyo ukiwa unanisikiliza, hujampokea Yesu Kristo, dawa na suluhisho ya kila jambo ni kumkubali Yesu Kristo ili uingie katika agano, agano ambalo ni bora kuliko agano zile zingine ambazo nimezungumzia na nitaendelea kuzungumza juu yake. Ni kwamba ni agano ambalo limefanyika katika damu ya Yesu Kristo. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, sisi tu kizazi katika karne hii ya 21, na ni kizazi ambacho kimeshuhudia na kuona mambo mengi, na neno lako kuu linatueleza kwamba ni mengi ambayo yatadhihirishwa mbele yetu. Tunahitaji tushike mkono, ili Bwana ukitushika mkono katika bahari na mito ambayo imekuwa ni mikubwa, Mungu haitatubeba, wasiwasi hautatuingia, ni kwa sababu uko pamoja nasi. Kama ulivyowahimiza wanafunzi wako, hata sisi tuhimize wakati huu ambao makanisa yamefungwa, lakini Mungu tunataka kuendelea kukupa heshima unaostahili. Asante kwa sababu ya wazazi wetu waliotutangulia, walikupa heshima na majina yao yametajika kama ambavyo tunavyosoma. Hata sisi katika kizazi chetu, Baba, tusaidie ili kusimama imara. Asante kwa wale wanaosikiliza ujumbe huu, waweza kuwa hospitalini au waweza kuwa katika nyumbani, ama pia wamepoteza tumaini. Naomba Mungu kwa ajili ya uwepo wako na neno lako, inua roho zao, inua maisha yao Mungu, wabadilishie kilio na furaha yako, waponyeshe Bwana. Tuomba uweze kuwakomboa kutoka minyororo ya shetani na nguvu zote za giza tunazivunja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya uwepo wako unaposhuka juu ya watu wako. Wewe ni Mungu unayetupenda. Twasema ni asante kwa sababu ya agano hili ambalo limefunuliwa kwa ajili ya neema yako, na neema yako Baba inatosha katika kila hali. Baba, naomba ukawisha ndani yetu neema yako tukaweza kuipokea, ambao haina gharama yoyote, na ndiyo neema ambayo itatubeba na kutuvusha hata katika mito na bahari na mambo ambayo tunayapitia. Asante Baba, ni kwa sababu ya rehema zako twazitangaza katika kila familia, katika kila boma, katika taifa letu na dunia kwa jumla. Ahadi zako Baba ziweze kukamilika ndani yetu. Tusio watu wa kuomba na kukopa bila sababu yote, lakini Baba tuwe watu wa kuinuka, tuwe watu wa kukubalika, tuwe watu ambao wamebarikiwa wanapoondoka na kurudi, tuwe watu ambao wametajika. Tusiwe mkia, lakini tuwe kichwa, kwa sababu hivyo ndivyo umesema. Baba, tuondolee wasiwasi ili tuweze kujua kwamba sisi ni wazao wa kwanza wako. Asante kwa sababu tutafanya mambo haya, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Wetu. Enendeni katika amani. Amani ya Mungu Baba ipitao akili zote na ufahamu wote iweze kuwa juu yenu ikiwalinda na kuwahifadhi. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziweze kuandamana pamoja nanyi katika shughuli zenu, safari zenu na kazi zenu zote, ili na hata nyinyi muweze kufanya maamuzi ya kumpenda Mungu na kumtumikia sasa na hata milele. Amen. Bwana wabariki, Bwana watendee mema mnaporudi manyumbani na mnapoendelea katika juma linalokuja, hata mnapoendelea kumngojea Bwana ili aweze kumpa furaha na tumaini. Na wote ambao wanatusikiliza, endeleeni kujumuika pamoja nasi katika mitandao, ni kwa sababu kwa hivi sasa hiyo ndio njia Bwana amefanya tuweze kuipitia, na tunajua kwamba katika wakati wake yuaja na yuaja hivi karibuni. Praise and worship nitatupa pambio ili tuendelee kumwabudu Mungu, ni kwa sababu ni Mungu asiyebadilika. God bless you, God bless you.